Wiper Democratic leader Kalonzo Musyoka has hinted at plans to consolidate the Okoa Kenya and Pesa Mashinani referendum bids. Kalonzo says the referendum campaigns have one aim, which is to devolve funds to the counties, and a unified approach would better enable them meet this goal. Kalonzo and other leaders, including the Council of Governors chairman Isaac Ruto, were speaking in Kwale.
Ukisema ongeza pesa ikuje mashinani, iko makosa kweli? Tunatusi mtu kila kweli? Tunataka kuondoa mtu yeyote kwa kazi? Hapana, ni pesa tu tunataka. The referendum will only occur if the Senate or the National Assembly fail to pass it. We can negotiate not to put in difficult things in chapter in which one? Ile ya Bill of Rights ama mahali pengine. The only thing you have to advise us how to go about is how to make the Senate participate more in legislation without having to go to the referendum.
Kama sio ugatuzi hatungekuwa hapa leo, si ni kweli hiyo? Sasa serikali yetu mashinani, na ndio mimi nataka nipongeze Governor Ruto kwa kusema pesa mashinani, pesa mashinani ongeze hapa, ndio tutatoa mambo yote za wizi huko Nairobi. Bado kuna uwezekano watu wa Kenya wakae so that we don't go into a referendum divided. We know the issues. Tukubaliane na gavana huyo Isaac Ruto, Okoa Kenya, tukubaliane, tunajua exactly shida ilitokea wapi, ili Kenya iwe strong. Hatutaki nje ya uhasama.